Wote, walemavu, wazee, wakina mama na kila mmoja, mpeni maiki aniombee kura, kwa sababu katika ilani ya uchaguzi tumeweka pia swala la kuhudumia watu wenye ulemavu.
Sisi maneno ya Mungu yanasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, tumtume nani Tanzania? Baba kutoka Chato kasema, nitume mimi Bwana. Haleluya. Naamini wanambalizi na wanambeya vijijini kwa ujumla, hutapoteza kura hata moja mzee wangu. Bwana ni mwema, maana katika Wafilipi 13 inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naamini utatenda mema Bwana. Haleluya. Asante mkuu.
Njoo nikupe na kofia yangu kabisa hapa, nikupe. Njoo hapa rafiki yangu bana. Unaitwa nani? William. Basi Mungu akujalie sana, akubariki. Chukua na hii hapa hela, utakwenda kununua chochote. Mungu akubariki sana. Wasije wakageuza wakasema nimehonga. Nimetoa kwa mtu huyu kwa upendo wangu, kwa ajili ya kutambua juhudi za walemavu katika nchi yetu. Sisi ni walemavu wa kesho. Sisi wote tuko pamoja, na hawa wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mbalizi nimeahidi hiyo barabara niliyozungumza kilomita 52 kwa heshima kubwa ya madiwani hawa pamoja na Mheshimiwa Mzee Ngeza. Na mmepata kweli, ameshaanza kuchomekea mambo ya ubunge ubunge hapa. Lakini mniletee madiwani. Madiwani wa hapa mko hapa. Ninaomba msogee hapa mbele ya gari alafu tunyoshe mikono wote kwa pamoja. Haya, naomba mnyoshe mikono pamoja na Yona anayetajwa wa hapa Mbalizi. Haya, naomba mrudie maneno nitakayokuwa nayazungumza. Sisi wagombea udiwani wa Mbalizi
Sisi wagombea udiwani wa Mbalizi
tumesimama mbele ya wananchi wa Mbalizi
tumesimama mbele ya wananchi wa Mbalizi
wa vyama vyote tukiwaomba kura.
wa vyama vyote tukiwaomba kura.
Tunawaomba watupe kura ili tukawatumikie wao.
Tunaomba watutumikie wao.
Tutakapochaguliwa kuwa madiwani,
Tutakapochaguliwa kuwa madiwani,
tutahakikisha tunapiga vita rushwa,
tutahakikisha tunapiga vita rushwa,
tunapiga vita ukabila,
tunapiga vita ukabila,
tunapiga vita udini
tunapiga vita udini,
na tunapiga vita vyama,
tunapiga vita uvyama,
kwa sababu tutawatumikia Watanzania wote bila kubagua vyama vyao.
kwa sababu tutatumikia Watanzania wote bila kubagua vyama vyao.
Tutalinda rasilimali zitakazokuwa zinatumika kwenye halmashauri yetu,
Tutalinda rasilimali zitakazokuwa zinatumika kwenye halmashauri yetu, na Mungu atusaidie.
na Mungu atusaidie. Jamani, mtawapa madiwani wangu hawa? Haya, ninawapa kazi moja waheshimiwa madiwani. Kikao chenu cha kwanza mtakachokaa baada ya kuchaguliwa na wananchi hawa, kwanza mkajadili maendeleo ya wilaya hii. Najua ninyi mtachagua jina zuri, lakini mkakae pia muangalie jina zuri badala ya Mbeya vijijini, kwa sababu mimi naiona hii Mbalizi na Mbeya vijijini sio vijijini. Tunajishusha sana. Kama mkachague jina lililo zuri kwa makubaliano yenu, mkiamua hii wilaya iitwe Mbalizi, ninyi wenyewe mtaamua. Mkiamua iitwe nini, ninyi wenyewe mtasema. Na mimi nataka niahidi wilaya hii nitaijenga upya. Naahidi wilaya hii ya Mbalizi nitaijenga upya. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Tuendelee kuombeana, lakini pia kumtanguliza Mungu. Tulinde amani yetu na upendo ndani yetu. Sisi wote ni Watanzania.